Watakupa mpaka chenji ambayo walikuwa hawakupi kwa mara ya kwanza. Utashangaa faida imekuwa kubwa, walikuwa wanakuibia, sasa hivi haiwezekani kukuibia, haiwezekani. Uwizi utakaa wapi sasa? Kazi zote ni nani? Ni Mungu, na zote lazima zifanyike kwa kusudi la nani? La kwake mwenyewe. Alafu halizuiliwi, halizuiliwi. Alafu kumbuka, kila mmoja lazima msifu Mungu. Kwa hiyo matendo ya mwili lazima yaondoke, tabia ya asili lazima iondoke, sheria ya dhambi automatically lazima iondoke. Itakaa wapi? Hila lazima iondoke, ushetani lazima uondoke. Hiyo ni automatic. Nikupe zawadi nyingine? Zinakuja. Hii ilikuwa ya kwanza, kwamba utendaji wote ni wa Mungu aliyetoa wote vizazi vyote sasa hivi kulingana na nini? Basi. Yaani jamani, kuhani yote atakayeniambia amefeli ni yeye. Lakini kwa namna hii semeni wenyewe. Hapa kila mmoja lazima afaulu. Haya, zawadi nyingine hiyo hapa inakuja. Au niache kwanza? Nilete nyingine. Mtakatifu akikutana na mwenye uovu, ule uovu hauwezi kustahimili, utateketea pale pale. Ngoja nikupe mstari, maana mwingine bila mstari hakubali. Daniel 6. Daniel 6. Wewe utakwenda usome yote, lakini mimi kwa sababu ya muda naomba nianzie 23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Daniel katika lile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa, wawalete wale watu waliomshtaki Daniel, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Daniel, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Daniel na nguvu za simba. Basi Daniel huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Upokee hiyo leo, ni ya kwako kuanzia sasa hivi. Sawa, eh? Kwamba aina yoyote ya ubaya uliokuwa umekuelekea wewe utateketea saa hiyo hiyo ukikukaribia, na aliyekuwa ameubeba atateketea saa hiyo hiyo, lakini wewe hutaguswa. Yaani hata mkilia imeshatokea hiyo tayari. Hiyo ni zawadi baada ya shukrani.
Hiyo ni zawadi. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba, kwa ajili ya agano hilo utukuzwe na kubarikiwa ni Bwana. Ninakupenda kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa jinsi ambavyo umetupa zawadi kubwa siku ya leo, ya kwamba kila mtakatifu atakapokutana na uovu na aliyebeba uovu hataguswa wala kukaribiwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ninakubariki na kutukuza kwa kuwa hayo umeyatenda kwa jinsi ulivyo mzuri. Asante kwa kuwa wale wote waliokuwa wameletea uchafu utateketea huo uchafu, na walileta uchafu utateketea, lakini mtakatifu ataguswa. Tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Naona hamjapokea nyie, eh? Haya, hatabeba tena udhaifu mwingine. Ndio basi. Kwa hiyo kama kuna aliyekuwa amejiandaa kukuvulia, haiwezekani tena, haiwezekani tena. Hiyo naomba na wimbo wa kucheza kwanza kwa kweli.